Kimsingi mimi ninasema katika mambo yote yanayotokea duniani hakuna jambo ambalo Mungu halijui. Mungu anaruhusu mambo kutokea katika maisha ya wanadamu ama kwa vyovyote akiwa na kusudi. Inawezekana anataka kujaribu imani yetu kwake, lakini vile vile inawezekana kuna jambo anataka kutuonya ili tumrudie yeye. Mungu anataka kuonyesha kwamba yeye daima na milele atabaki kuwa Mungu, na ya kwamba pasipo msaada wake sisi wanadamu hata tuwe na uwezo mkubwa kiasi gani wa kiuchumi, wa kitaalamu, tusimweke Mungu pembeni, kwa sababu uhai wetu, uhai wa dunia nzima unategemea mkono wa Mungu. Mungu atusaidie sana ili tupate ujumbe wake hata katika hili. Lakini vile vile katika hili Mungu anapenda vile vile kutuonyesha kwamba yeye anatupenda. Na ndio sababu wakati mwingine anatutumia mambo magumu ili tujifunze kurudi kwake, tusiangamie milele. Ndugu zangu wana KKKT wote na ndugu zangu wa Tanzania wote, tunapambana na janga hili la ugonjwa huu. Na ugonjwa huu kwa kweli ni tishio kwa dunia nzima. Tunazidi kutoa wito kwamba tumombe Mungu, tumsihi sana Mungu wetu. Na hata Mheshimiwa Rais wetu ametoa wito na kutuomba Watanzania wote tumwite Mungu. Mungu aturehemu, atusaidie. Na sisi tumeshaandaa maombi ambayo tumepeleka kwa dayosisi zote, ambayo yatapelekwa kwa sharika zote, kuliombea taifa letu na kuiombea dunia. Ninawasihi kwa uaminifu wote tufanye maombi hayo tukiwa katika nyumba za ibada, tukiwa majumbani au katika vikundi vya maombi. Mungu wetu ni mwaminifu na atasikia. Ndugu wapendwa, pamoja na maombi tumetoa vile vile maelekezo kwa watu wote, lakini kipekee kwa washarika wetu wa KKKT kwamba tufuate maelekezo yote na kuchukua tahadhari zote kama zinavyotolewa na wataalamu wetu wa afya. Kipekee wakati wa ibada, kuhusu mikusanyiko, tumekwisha kusema kwamba kabla ya watu kuingia ibadani pafanyike usafi katika viti watakavyokalia watu, na zaidi sana kutunza, kuweka watu kukaa mbalimbali kama inavyoshauriwa. Tusisongane katika ibada. Na pale ambapo inabidi watu wengine wakae nje, lakini ikibidi sana kufanyike ibada mbili au tatu. Muhimu sana ni kwamba watu wasikae karibu karibu wakati wa ibada. Tumesisitiza kwamba ibada kama za ndoa, ibada kama za mazishi, wawepo watu wachache kwa kadri inavyowezekana. Na kwenye mazishi tumesema wasizidi watu zaidi ya 50. Kwenye ibada za ndoa pawepo tu wale watu wa muhimu, wazazi, wadhamini na wanandoa wenyewe, na pasifanyike sherehe yoyote kwa sasa mpaka hali hii itakapotengamaa, ndugu zangu. Na muhimu sana, tunazidi kusisitiza kwamba watu wabaki majumbani kwa kadri inavyowezekana. Tutawafikishia watu huduma ya neno na hata ibada, hata wakiwa majumbani siku zile za ibada. Kwa ajili hiyo au kwa namna hiyo tutaweza kuzuia maambukizi ya virusi hivi. Ndugu zangu wa Tanzania, tunahitaji kuonyesha mshikamano Kama taifa, kama watu wa moja, tumuombe Mungu, lakini tuchukue tahadhari zote kwa kadri tunavyoagizwa na kushauriwa na wataalamu wetu wa afya. Mungu awalinde sana na Mungu atuepushe na kutuvusha katika kipindi hiki kigumu. Asanteni.
Tunakulilia, utusamehe, utuhurumie. Mungu wa huruma, taifa letu na dunia nzima tunakabiliwa na ugonjwa huu hatari wa korona. Wewe uliye mponyaji wetu na kimbilio letu, tunakusihi utuponye, utukinge na janga hili. Ponya taifa letu, ponya dunia yote. Tupe hekima na utii kwako. Tufuate tahadhari za wataalamu wa afya kuzuia kuenea kwa ugonjwa huu. Walinde madaktari, wauguzi na wahudumu wote wa afya. Walinde viongozi wetu na kipekee rais wa nchi yetu, na wawezeshe kufanya maamuzi ya hekima na ya ujasiri. Mungu wetu, tumekulilia wewe, utusikie, uturehemu, kwa maana msaada wetu katika jina la Bwana, wewe uliyeziumba mbingu na dunia. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo, mwana wako mpendwa. Amen.
Bwana awabariki, awalinde. Bwana awaangazie nuru za uso wake, awafadhili. Na Bwana awainulie.